Tulisema Mheshimiwa Rais mkimheshimisha kuanzia 98% kwenda juu tunafanyaje? Tunachinja ng'ombe. Hapo vipi? Sasa ng'ombe wakati ule mkongoo ilikuwa ni moja. Nikasema kwa wingi na mahaba ya Mbezi hapa lazima tuangushe ng'ombe mbili. Hapo vipi? Nipende kusema kwamba mmetuheshimisha sana. Nawashukuru sana kwa kura nyingi za kishindo kwangu. Inawezekana wakati ule mlikuwa hamnijui vizuri, inawezekana sasa hivi mnaanza kunijua kidogo kidogo, na mimi bado naona hamnijui kabisa, lakini naamini mpaka miaka 5 ikiisha mtajua kuchagua kiongozi wa aina gani. Sisi ninapoongea hapa leo nimelala masaa 2 tu, nimeingia Dar es Salaam saa 3:30, sijafika hata nyumbani kwangu. Nguo mnayoiona hapa nimeibadilisha katika ofisi ya bunge ya jimbo. Asubuhi nimeanza na zoezi la kugawa wiki au mwendo kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nimegawa katika mitaa miwili kwa kuanzia, lakini nitaendelea kufanya hivyo pia katika mitaa mingine. Jukumu la pili nililofanya lilikuwa ni kikao na baraza la kikanuni la umoja wa vijana la wilaya, na sasa nahitimisha kwenu. Kesho asubuhi na kazi nyingine ya kiserikali, mchana namalizia na Goba, na saa 9 usiku naanza safari kurudi Dodoma kwenye kamati za bunge. Sisi wenyewe. Nipende kusema yote niliyokuwa nikiyasema, mimi sio mpenzi wa kusema sana, ingawa najua sana kusema, lakini najitahidi sana nisiseme. Hapo vipi? Mimi natamani walipe vitendo zaidi. Kubwa ninachoomba kwenu ushirikiano, na nipende kuwathibitishia napata ushirikiano wa dhati kutoka katika uongozi wa kata na matawi yote. Napata ushirikiano unaoniridhisha kutoka kwa ndugu zangu wenye viti wa mitaa. Asanteni sana sana, wao ndio wanaofanya kazi kubwa. Mimi siwezi kuwepo muda wote, lakini kazi yangu ni kukumbusha kumbusha. Nashukuru tulianza na diwani wetu Mheshimiwa Nyantoni, naye kwa kweli ananiheshimu sana. Nikisema hanipi heshima inayostahiki nitakuwa na kufuru Mwenyezi Mungu. Yote mnayoona tunashauriana na tunakwenda pamoja. Nashukuru tulianza, tumeshaleta mawaziri zaidi ya 6 katika jimbo la Kibamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu ziara yake ya kwanza kutoka nje mara tu baada ya kuapishwa ameianzia Kibamba. Hapo vipi? Nipende tu kusema kwamba mnaye kiongozi bora ambaye mnaweza mkatembea kifua mbele mkiamini nimejikiri nafsi kwa ajili yenu. Sasa hivi bungeni wabunge wengine wananitania, maana kila dakika ninaongea jimbo la Kibamba. Wako baadhi ya wabunge kimataifa na wengine Kinondoni wanasema nao wanatafuta makazi jimbo la Kibamba. Na mimi nimekuwa nikiwaambia Kibamba ni njema, Kibamba ijayo inafurahisha, atakaye aje. Yaani ndio kwanza nimeanza form 1, ndio kwanza. Sisi oye! Nashukuru, najua kuna changamoto kubwa ya maji katika jimbo letu la Kibamba na hususan kata yetu pia ya Mbezi. Natambua changamoto na kero ya maji kwa Msumi, natambua changamoto ya maji Mpigi, Machimbo na kwingine, natambua changamoto ya maji Msakuzi, natambua changamoto ya maji Makabe, natambua changamoto ya presha ndogo ya maji Mshikamano, Mbezi Luis na maeneo mengine. Sisi moyo tulianza, niliamua kuanza kwa ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, na bahati nzuri ndugu yangu, kama mnafuatilia bunge vizuri, kiti changu mimi pembeni, ukiangalia mkono wa kulia ndio Aweso, yaani niko kama nilivyokaa kwa Othman hapa bungeni, ndio niko naye. Sasa wewe ujiulize, mimi naongea naye nini? Jana Kitila ananitania huko bungeni, wewe unacheka tuna Aweso hapo maji, nikapewa uhofu. Yaani hapa akiingia akitoka anakero na maji. Kwa hiyo nipende kuwathibitishia ndugu zangu, serikali inatambua changamoto hii. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu tumefanya naye kikao wiki iliyopita, ameendesha vikao na wabunge wote nchi nzima, mkoa kwa mkoa.
Mkoa wa Dar es Salaam tulipoketi naye tuliambiwa tutaje vipaumbele viwili tu. Hapo vipi? Vipaumbele vingapi? Viwili tu. Na hata leo anajua niko hapa jijini. Kipaumbele changu cha kwanza, maji. Maji katika kata zote. Mimi naamini kwa miaka 5 Mwenyezi Mungu akiniruzuku uhai na nikipata ushirikiano kutoka kwenu, naamini kwa kiasi kubwa nitatatua changamoto hii. Kipaumbele cha pili nilichompatia, niseme nisiseme, barabara. Lakini barabara hiyo Mbezi, Victoria, Mpigi, Bunju, Mabwepande, hapo vipi? Lakini barabara ya pili kipande kile cha Kibwegere kumalizia mpaka Mpigi, hapo vipi? Na hii si kwamba zingine hazina umuhimu. Hivi unapoambiwa uweke viwili unafanyaje? Si lazima wanaangalia mwaka wa kwanza. Tuweke hali yetu ya siasa vizuri, tuanze na kipi? Na mimi sinaangalia yenye kilomita nyingi, ndugu zangu. Kwa hiyo niwathibitishie katika yale magumu yote yanayoendelea na mengine, mko mkono sana. Lakini nitapambana pia, waziri wa ujenzi naye tuje naye mguu kwa mguu, ili tuweze kuangalia hali ya barabara zetu. Lakini kwa upande wa barabara za ndani nazo ni kipaumbele chetu pamoja na diwani na wenyeviti wa mtaa. Niwahakikishie tutaweza kufika sehemu zote. Kwa kianzio, ndio maana tumeanza kuleta greda, tumefanya Makabe, tumefanya Mbezi Mshikamano kwa Magufuli na kwingineko, na bado nitaendelea pia kukwangua barabara katika mitaa mingine. CCM oyee! Napambana hata ikibidi kuwa na vifaa vyangu binafsi kwa ajili ya jimbo. CCM oyee! Ili ikiwezekana, wakati magreda mengine ya kwangu binafsi yako mitaa mingine, basi magreda ya manispaa nayo yawe upande mwingine. CCM oyee! Nimeamua kujikana nafsi, ndugu zangu, kwa ajili ya Mbezi, kwa ajili ya wanakibamba. CCM oyee! Nipende kuhakikishia kwa upande wa huduma ya maji, jitihada zinazoendelea Msumi tutaendelea kuzifuatilia na zitakamilika. Kwa upande wa Msakuzi na kwenyewe pia niwatoe hofu, na kwenyewe zitakamilika. Kwa upande wa Mpigi vivyo hivyo, nitaweka nguvu pia kwa Makabe pamoja na maeneo mengine. Niwahakikishie pia tarehe 27 nilishakaa na uongozi mzima wa DAWASA na ilibidi siku hiyo niombe ruhusa hata bungeni sikwenda kwa ajili ya kutatua na kusikiliza kero ya maji kwa ajili ya jimbo la Kibaha. Niwahakikishie sasa hivi wanaandaa mchanganuo ili na mimi ninapoenda kupiga goti hata ikibidi kwa Mheshimiwa Rais, basi niwe na uhakika na jitihada zinazotakiwa, na kama ni rasilimali fedha ni kiasi gani kumaliza kabisa kero ya maji kwa jimbo la Kibaha. CCM oyee! Lakini sambamba na hayo, tunaendelea kupambana kuona ni namna gani tutafufua visima ambavyo vina changamoto havitumiki vizuri ili viweze kuanza kazi. Lakini sambamba na hiyo, mimi mwenyewe kwa jitihada binafsi napambana pia ikiwezekana kila mtaa kuweza kuacha alama ya kisima kimoja kama mbadala wa huduma ya maji ili kuweza kuwasaidia wakati tunapambana na kupata huduma ya maji safi na salama kutoka DAWASA. Lakini napambana vivyo hivyo kuhakikisha naleta matenki matatu ya lita 10,000 10,000 kuwa na lita 30,000 kila mtaa, ili DAWASA waweze kuweka akiba ya maji ya DAWASA tukichanganya na yale ya visima, lakini na yale ambayo ya DAWASA yanatoka, basi tutaweza kupiga hatua. Lakini kubwa zaidi, naamini changamoto nyingine ni ukosefu wa vyombo vya kuhifadhia maji. Nimeendelea kujenga hoja, nimemuelewesha Mheshimiwa Aweso na Wizara ya Maji, lakini naendelea kujenga hoja pia serikalini na katika taasisi za fedha, ikiwezekana matenki yetu ya maji ya kuhifadhia maji ya Sintek na mengine kuweza kupunguziwa kodi ili yaweze kuwa na unafuu kwa ajili ya watu wetu ambao wana changamoto ya huduma ya maji. Lakini nimejipanga pia kuleta taasisi za fedha katika jimbo letu la Kibaha ili ziweze kukopesha wananchi kwa riba nafuu sana, hata miaka 2 miaka 3, ili wengi waweze kumiliki masinteki na vyombo vya kutunzia maji. Sisi wenyewe, mimi naamini hata kama ilikuwa ni mara moja kwa wiki tatu, kama ameweza kuyatunza lita zote 10,000 anazo, Basi inaweza ikatatua changamoto ya maji kwa kiasi kikubwa. Sisi ambao mengi tulishaeleza, sihitaji sana kuyarejea. Nitakuwa nikipita katika mikutano ya wananchi katika serikali ya mtaa. Tarehe 22 nitakuwa na kakaangu Bawaziri. Wiki iliyopita nilikuwa mtaa kwa Yusufu Msigani, na nitafanya hivyo kwa ratiba zangu na wenye viti ili tuweze kukutana na wananchi moja kwa moja. Sisi lakini nitakuja pia katika ziara rasmi katika mitaa yenu. Sisi mawaziri tunapata ziara mara moja kwa miezi mitatu, lakini bado haizuii kufanya kazi. Yako mengi tunaendelea kuyafanya, kama hayo ya Msulu, kama hayo ya Msakuzi ya maji, pamoja na mambo mengine barabara na mengineyo. Sisi ndio. Lakini bado kwa upande wa fursa za ajira, fursa za mafunzo na nyinginezo, naamini amesema vizuri Mheshimiwa Diwani, tumeweza kutafuta fursa mbalimbali. Kwa upande wa ofisi ya Waziri Mkuu analipia ada, lakini kwa wale wote waliopata udahili nimewaahidi nitawalipia nauli kwa muda wote wa kozi zao. Sisi natafuta muda, nadhani Jumatano au Alhamisi, niweze kuwaitisha wale wote ambao walipata admission au udahili, nione barua, nione utambulisho wa serikali ya mtaa, nisije nikajikuta nasomesha watu wa majimbo mengine. Sisi zaidi sana niwahakikishie kwamba nawapenda sana, niko tayari kufanya kazi kwa karibu nanyi. Tutaendelea kupambana kwa ajili ya maslahi na manufaa ya wananchi wangu, na ninachoahidi ni kwamba nitawatumikia kwa nguvu zangu zote, kwa maarifa yangu yote, kwa unyenyekevu wangu wote, kwa weledi wangu mkubwa na mapenzi makubwa kwa ajili yenu. Mlinipa imani, mlikuwa mfahamu na leo TV, lakini na mimi nitawalipa zaidi. Sisi ndio. Nihitimishe kwa nitaendelea kufika, naomba tuendelee kuombeana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kupitia kura yenu iliyoniwezesha kuweza kushinda na kuwa mbunge, ndio ya Mheshimiwa Rais imemwezesha pia kuweza kuniteua kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Hapo vipi? Maandamano mliyaona tarehe 9? Mliyaona? Dada nipo, dada naingia, dada silali, nakagua mitandao yote usiku na mchana. Anayeleta fyoko na yeye tunamfungua, leta mchezo ambao tunafunga. Hapo vipi? Niwaombe ndugu zangu, tuelimishe watu wetu watumie vizuri mitandao ya kijamii. Niwaambie wote wanaochezea mitandao, mama mzungu nipo lelelele, nimejipanga kwa ajili ya heshima ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini rais asingeniona kama nyinyi hamkufanya yenu mwezi wa 8 katika kura moja. Sasa nihitimishe kwa kuwapigia goti la